Sijui Mkarango. Tukienda sasa na mada iliyoko mezani, mimi kwenye hilo swali nakubaliana naye kwamba ndio kutokuwa kwa bei dira ya korosho kunapelekea kushuka kwa bei au kunyengwa sisi, kwa sababu ukienda wakati ule tunapata bei dira ile zamani miaka 4 5 iliyopita, ilikuwa tuna target kabisa kwamba tumeambiwa bei dira 750, hiyo haitapanda 1500. Kwa hiyo uwezo wa uboreshaji au uandaaji wa mashamba tunaboresha na tunaandaa kadiri ya bei dira tulioletewa. Tunajua tupulize vipi, tulimie vipi, tuweke hekari shilingi ngapi ili tuweze kuendana na bei iliyokuwepo tupate faida. Hilo ndio lengo kuu la mkulima mdogo ili aweze kuinuka kwenye maisha haya. Lakini cha kushangaza, serikali hii ambayo leo iko madarakani hatujapewa bei dira na hatupewi bei dira, kitu ambacho kinatushusha sisi moli na hatujui tunatoka wapi tunaenda wapi, kwa sababu leo tunapalilia ekari moja shilingi 60,000 mpaka 70,000, tunapuliza kiwango kisichohesabika kadiri ya ugonjwa na matatizo ya hali ya hewa. Lakini tukija kwenye bei tunauza mpaka shilingi 900. 900 hii ya mkwala unapata. Kwa hiyo kifupi kwenye hilo swali lako la kwamba hivi kutokuwa kwa bei dira kunapelekea kushuka kwa bei ya korosho, jibu lake ndiyo. Na mimi kwa ombi langu binafsi kama mkulima mdogo, hainiridhishi kuona kwamba hatuna bei dira, na kama ndo hali yenyewe namna hii, basi turudishe kwenye ule mfumo wa awali wa kwamba mkulima alime, avune, aje kununua yule atakayeendana na bei ya mkulima wanapokubaliana, kwa kangomba, jelo jelo, poa tu, lakini sio hii ambayo tunapewa 1000, 1200 mpaka shilingi 900, na wengine wanarudishiwa korosho zao, wanasema hazina ubora. Kama hazina ubora, basi tulirudishiwa, tungeambiwa tu hakuna soko, si tukachoma tukauziana stendi.
Kwamba unamfungua anaenda mazizini, mwisho wa siku bakola mpaka kizizini. Ndio wakulima sisi tunapofikishwa kwenye maeneo haya, ndio maana tunaonekana wakulima wa nchi hii ya Tanzania, hususan wakulima wa korosho, tunakuwa wanyonge. Serikali bei dira haituwekei kama ilivyo kama mfumo wa mwanzo. Mfumo wa mwanzo ulikujaje? Mfumo wa mwanzo ulikuja, watu wanakuja na pesa zao, wanakaa na wafanyabiashara wa serikali, wanakuja wanawatoza ushuru, wanakuja vijijini wananunua korosho. Lakini mkulima kuna pasenti ilikuwa anapata. Cha kushangaza, serikali ilipoingia madarakani, sana sana mfumo huu wa mwaka wa 2022, 22 kwenda 23, mazingira ambayo tumewekewa imefikia mkulima ameuza korosho shilingi 900, shilingi 1100. Sasa ukiangalia na gharama ambazo amezitumia yeye, ukipiga na mahesabu jinsi gani sisi tulivyowekewa, inaonekana mkulima yule anasomesha, mkulima yule anatakiwa ale, avae vizuri. Je, mkulima huyu ataenda wapi? Ninaomba kama serikali ina nia ya dhati ya sisi kutuwekea katika mazingira yaliyo sawa, ninaomba kama wameshindwa jambo la kulisimamia korosho, basi wanapokuja wafanyabiashara kutoka nje wawachukulie ushuru wao, lakini wanapokuja kwa wakulima waje kwa bei inayokubalika. Kama itakuwa shilingi 2000, basi ije shilingi 2000 mkute mkulima mikononi. Kama itakuwa shilingi 3000 imkute mkononi. Lakini hii inavyoonekana serikali inachukua ushuru, mwisho wa siku mkulima anauzia 1200, 1300, afu na pembejeo vile vile wakati natoka. Sisi tunaanzia kupulizia korosho ni mwezi wa 5, lakini nafika mwezi wa 8 mtu mwingine ameshakata tamaa. Hii serikali inatuletea mazingira sio mazuri. Sasa kama serikali ina nia na nyinyi MVIWATA mtakuwa wasimamiaji wazuri kwa wakulima wenu, basi muwasimamie serikali, muwape namna jinsi gani ya wao kuweza sisi wakulima kutuwezesha. Kulikoni hii ya kuonekana bei kila mmoja anakuja na bei zake, mwisho wa siku maskini unaendelea, nchi bado inaonekana tajiri, kumbe watajiri ni wachache, wakulima waliokuwa wengi, mazingira yanakuwa hatarishi. Ombi langu, kama patakuwa na uwezekano serikali ina nia ya dhati na wananchi wake, basi watuangalie kwenye swala la mazao haya ya korosho, watusimamie vizuri, na kama wameshindwa basi wawatafute wadhabuni ili waje kwenye nchi yao, nchi yetu, tukae nao na sisi wakulima tushirikishwe, tutajiane bei baina ya sisi na wao, wakati huo serikali imechukua ushuru wao.
Asante. Kwa majina naitwa ndugu Pongezi Dadi, ni miongoni mwa wanakikundi wa MVIWATA.
Kabla sijajibu nini kifanyike, napenda kuwaangalia vijana wenzangu wenye umri kunipita mimi kidogo au kushuka chini kidogo. Inawezekana ni miongoni mwa kijana mdogo wa kwanza kuingia katika kikundi cha MVIWATA. Nimeingia kabla sijaingia na Ngosejuu. Nakadiria 2013 bado sijaingia rasmi kuwa mkulima na Ngosi Juu, lakini baada ya kuhamasika kutokana na kilimo nikaangalia wapi naweza nikapitia ili kuweza kuelewa nini maana ya kilimo. Ukweli MVIWATA wamenifundisha baadhi ya vitu, na hapa pia wamekuja kwa ajili ya kutuelekeza na sisi tuwaelekeze kile ambacho tunakiona kutokana na tunachokipata kutoka kwenye kilimo. Kwa hiyo vijana wenzangu, nawaalika wote, hiki kikundi ni cha wakulima. Wewe kama kijana, fursa zipo, tunahitaji tuwe wengi. MVIWATA haipo Mnangose Juu, haipo Mkalango, wala haipo ndani ya kata ya Temeke, ipo Tanzania yote. Kesho kutwa utatoka hapa, utaalikwa, utaenda Morogoro, utajifunza nini maana ya kilimo. Utatoka hapo utaenda Mbeya na sehemu mbalimbali. Yote hii kubadilishana mawazo ya kujikwamua. Sisi tunategemea kulima. Nikirudi kwenye hoja ya msingi, ameuliza pale mwenyekiti kwamba nini kifanyike. Umetuomba tuwaambie kwamba je, bei dira irudi? Na kweli wote tumetamka bei dira irudi. Nini kifanyike? Moja, wakati mnarudisha bei dira, nini tunaiomba serikali? Maana sisi shida yetu bei dira irudi, itangaze mapema kabla ya msimu wa kilimo wa kuanza kulima chochote. Kwa mfano sisi wakulima wa eneo hili tunalima mazao mengi. Moja, mbaazi, tunajua kwamba kuna muda zinahitajika, mtanunua kutoka kwetu. Mbili, ufuta. Tatu, karanga. Nne, korosho na mazao mengine, choroko na mengine. Sasa wewe ukituwekea bei dira, kwa mfano mwezi wa 11 baada ya kumaliza msimu wa korosho, unaleta bei dira kwamba jamani, wananchi wangu, baada ya kuperuzi mimi waziri mkuu wa nchi nimegundua zao fulani zao fulani mwakani litakaa katika sifa hii. Maana mimi sina uwezo wa kudakua mitandao au kukaa na wafanyabiashara wakubwa nikajua namna gani mwakani soko litakuwa, lakini wao naamini kuna vitu wanavijua juu ya mfumo wa biashara. Sasa wao wakishajua watuwasilishie sisi ili tusipate hasara. Watakapokuja wakatuambia jamani, ufuta mwaka huu utakuwa katika mazingira haya, mbaazi itakuwa katika mazingira haya, mimi nitajua nijikite wapi. Na ndio maana tunalazimisha bei dira irudi. Ikirudi, mkituambia mapema, tutajua namna ya zao gani tulime ili tupate faida ya kuendesha maisha yetu, la sivyo tutakuwa ni watu wa kuhangaika. Utalima mbaazi utasema hata nikivuna mbaazi yake nitaitia kwenye korosho, yani nitamalizia msimu wa korosho kupuliza, alafu mwisho wa siku bei ya mbaazi inakuwa chini. Wakati huo mwanzo ulianza kutia huko labda hela ya choroko ukafanyia palizi na vitu vingine, mwisho wa siku unakuja kupata hasara ya moja kwa moja. Choroko zimezama kwenye mikorosho, mbaazi zimezama. Wakati huo unasema faida yangu nipate faida kwenye korosho ambayo nitauza 3000 au 2500, wakati nimevuna kilo zangu 500, mikorosho yangu 20, ninapata faida, alafu nakuja kuangukia pua, hela yote imezama kule. Mwisho wa siku msimu unaanza mwezi wa kwanza, unashindwa kufanya haya yanayokusudiwa, watoto kuwapeleka shule, kupanga bajeti ya kula na vitu vingine. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali, tuingie moja kwa moja, watuambie na watuletee bei dira mapema.
Yetu hawa ni viongozi wa jukwaa hilo la wakulima ambalo linaitwa MVIWATA. MVIWATA kazi yake kukusanya maoni ya wakulima, matatizo ya wakulima, na wao wana vikao vyao, wana mikutano yao kwa fora mbalimbali huko ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa. Wanakwenda kuwasilisha hizo taarifa, malalamiko au shida za wakulima kwenye mikutano mbalimbali. Mwisho wa siku serikali inapata kusikia kutoka kwenye jukwaa hili. Lakini wakati huo serikali ina mfumo wake huku kwa madiwani, wenye viti wa vijiji, wabunge, sijui na nini. Lakini upande mwingine huku wakulima wana chama chao hiki ambacho na chenyewe kinalilia haki za mkulima. Hoja imekuja mezani kwamba Tulikuwa na tuna zao letu la korosho ambayo tunaliuza siku zote. Zao hili la korosho lilikuwa na bei dira, bei dira ambayo mwenyekiti hapa amezungumzia habari ya bodi, lakini mimi nataka nikuze zaidi. Bodi ni kama chombo kinachoendesha shughuli hizi za wakulima hizi, kwa maana ya korosho kuuza, kununua na vitu vya namna hiyo. Lakini kuna kitu kinaitwa mkutano wa wadau wa wakulima wa korosho. Huo ndio unaopitisha baada ya mapendekezo ya wataalamu kwenye hizo bodi, baada ya wataalamu kukaa na kuangalia kwamba korosho hii tunaizalisha kilo moja kwa shilingi ngapi mpaka inatoka shambani na inafika kwenye soko, inafika kwa shilingi ngapi? Sasa lengo lilikuwa la kuweka bei dira ilikuwa ni kudhibiti biashara holela, ili mtu asije akanunua korosho kwa bei ya chini tofauti na hali halisi ya uzalishaji ya hela ya gharama za mkulima. Tuko pamoja mpaka hapo? Tunakwenda pamoja? Sasa baadaye uongozi uliopita, hakuna mtu ambaye hajui, nadhani mwaka 2015, 15, 16, 17 hivi, aliyokuwa madarakani wakati Mheshimiwa Rais alisema kwamba hakuna haja ya bei dira, akiwa na mawazo kwamba hii bei dira ndio inayofanya watu wasipandishe bei ya korosho wakati wa ununuzi. Lakini kile alichofikiria kwenye utekelezaji huku kimekwenda sivyo ndivyo. Tumeshuhudia mwaka jana, mimi korosho zangu nimeuza kama sitakosea, keshi mkononi nilipata kama sio 1200, 1300. Baada ya gharama zote nilizozifanya shambani kwenda kupeleka korosho ghalani, watanisaidia wenzangu wa chama cha msingi, lakini malipo yetu ya mwisho tumekorosho hizo za mwisho mwisho zile tumepata kama sio 1200, 1300 kesh, hela mkononi. Sasa imetoka hoja kwa wakulima kwamba hivi kutokuwepo kwa bei dira kunatusaidia sisi wakulima ama hakutusaidii? Hapo tu. Kwa hiyo sisi tutafakari kwenye mkutano huu kwamba ulipokuwa wakati wa bei dira tulikuwa tunaona kuna vitu vinatusaidia, kwa maana bei tulikuwa tunaijua, lakini wanunuzi pia walikuwa hawarudi zaidi ya bei dira. Lakini sasa tumeshuhudia kwenye mwaka wa jana, hata mwaka wa jana tumeona korosho yani zikishuka bei, hata mpaka ule ushawishi kwamba tulime korosho sasa inatupa shida. Mimi mpaka leo shambani kwangu sijalimia, mwenyekiti wa MVIWATA. Sina hela ya kulimia, maana nikiangalia mapato niliyopata na gharama ninazotaka kuzifanya kule ni kama nasukia kambaa jikoni. Hali ni mbaya. Lakini wakati wa bei dira tulikuwa tunaona bei dira ilikuwa inatamka kwanza, walikuwa wanatushirikisha kwamba uzalishaji wa korosho kwa kilo mpaka inafika hapo ilipofika haipungui kiasi kadhaa. Kwa hiyo tunaambiwa mwaka huu bei dira 2500. Kwa hiyo na sisi pia wakati tunakazana kufanya kazi zetu za korosho tulikuwa tunalenga kwamba bei haitashuka zaidi ya elfu ngapi? 2500. Lakini sasa bei dira yule ametoka, na wala hatutaki hapo kumtafuta alipanga nani, aliondoa nani, ni serikali na bodi ndio zilishirikiana pamoja na wakulima wawakilishi wetu waliokwenda kwenye mikutano ya wadau wa korosho ndio waliokuwa wanapanga hizo bei, walikuwa wanakubaliana pamoja na wataalamu wetu ambao wanashughulikia habari ya korosho. Bei dira yule ametoka, wala hatumtafuti nani amemtoa. Sasa tunachosema hivi, wakati wa bei dira ilipokuwepo na sasa, hali nzuri ya kuuza korosho ni wakati gani? Wakati ule wa bei dira ama wakati wa sasa? Wewe ni kazi yako kufikiria tu, kuangalia kwamba wakati wa bei dira niliuza bei nzuri au niliuza bei ndogo. Wakati huu wa kutokuwa na bei dira nimeuza bei kubwa ama nimeuza bei ndogo? Wapi pazuri? Ili hawa waheshimiwa hawa wakusanye mawazo yetu, watakapokwenda huko watasema wakulima wa halmashauri ya wilaya Masasi ambao walifanya shughuli zao za mkutano huu kwenye kata ya Chiungutwa waliotoa.
Mimi nipo na mambo ya bei dira. Bei dira mimi ninachoomba irudishwe. Zamani tulikuwa tunanufaika kwa ilipo kawepo bei dira, saizi ilipo hama bei dira hatunufaiki kitu chochote kile. Bei ya korosho inakuwa chini, sisi wakulima tunapata shida. Kwa maana naiomba serikali bei dira warudishe ili tunufaike kama ilivyokawa zamani. Sasa hivi sisi tunapata shida, wakulima wadogo wadogo, yani shida sana sisi, tegemeo letu zao la korosho. Sasa mnapotushusha chini sisi tunayumba.
Mimi nikiwa kama mkulima mdogo, kwa jina naitwa Grace Christopher Umi. Nakubaliana na swala la bei dira, ila nachokiomba mimi na wenzangu wanayenisikia, hii bei dira inatakiwa iwe na kima maalum ambacho kizuri. Bei dira hiyo Iwe na kima maalum ambacho kizuri, kwa sababu kama kweli katika kwenye ile kamati kuna kuwepo na wakulima, lazima anajua gharama zinazofanyika shambani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unaona? Kwa hiyo kama wakulima hao, ina maana ndio wanaopanga kusema korosho tufanye 1900 ndio bei ya mwisho ya bei dira, na wale wanachokuja kuongeza ni 10,000 10,000 au 2,000 2,000. Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo bei dira ndio inasababisha kutuangusha. Kwa hiyo tunachoomba bei dira hii iwe na kima maalum kizuri, yaani kama ikipangwa 2500 au 3000 itakuwa kidogo inatusaidia, ili watakapokuja wale wanaoongeza wao wanunuzi watakuwa wananunua akiongeza 2000 sasa, lakini tunajua sisi 2500 tutatia mfukoni, kidogo italeta nafuu.
Bwana Oscar Stewart Baina. Nimefurahishwa sana na hii mada ya kwamba mkulima kama bei dira haipo manake hakuna lolote, na hii inatupa changamoto kwamba wafanyabiashara wanapokuwa kwenye mazingira ya kuja kutununua hii mazingira, wakati wa kwanza walikuwa wanakuta hiyo bei dira. Sasa kama inakuwa hiyo bei dira haipo, manake wao wanajipangia bei kama wanavyohitaji wao. Utakuta mnada wa kwanza anaweza kukwambia nanunua 1200, maanake hakuna bei dira. Kwa hiyo tunaumia sana wakulima, tunaumia sana kwenye hili swala kuhusu hilo jambo, na ukizingatia kwamba baada ya hiyo bei dira kuonekana, manake kuna jambo lingine sasa. Ukiambiwa shilingi 1200, kuna makato yanakatwa kwenye ile eneo kwamba baada ya nani kuna ushuru wa magunia, ushuru sijui wa nini, ushuru wa nini, mpaka inafika shilingi 2900, 2095 hivi. Sasa mkulima ukiambiwa 1200, maana yake hapo lazima upate shilingi 900 au shilingi 800 na kitu. Sasa kwa zao la korosho ni kitu ambacho tunaumia sana, tunaumia sana kwa kusema ukweli. Kwa hiyo hiyo bei dira tunaomba irudi, ili mkulima tunapokuwa tayari tunataka kufanya nani tujue kwamba sasa bei yetu elekezi ya kwa mwaka huu ni shilingi fulani, na tutajua kabisa kwamba kwa hapo nijikite katika swala gani ili nipate kiasi cha kujikimu mimi mwenyewe.